Karibu. Katika mada leo tutaangalia chanzo cha kuharisha kwa watoto wachanga. Kuharisha kwa watoto wachanga ni hali ya kutokwa na kinyesi chepesi au cha maji mara nyingi zaidi ya kawaida. Hii ni kuanzia mara 3 kwa siku. Inaweza kuwa kwa muda mfupi au kuashiria ugonjwa mbaya, hasa kama kuharisha huku kutaambatana na kuharisha damu. Watoto wachanga hasa walioko chini ya miaka 2 na miezi 6 wako hatarini zaidi, ikiwemo kupata upungufu wa maji mwilini, yani dehydration, na changamoto hiyo inaweza kusababisha kifo kwa haraka sana. Sasa katika mada ya leo tutaangazia chanzo kikuu cha kuharisha kwa watoto wachanga. Naamini kwa kufahamu chanzo cha tatizo hili tutaweza kudhibiti kabisa kuharisha kwa watoto wachanga. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba nikikuletea mada hii kwa undani. Kama bado hujajiunga nasi, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe kisha kengele pembeni yake. Tuanze kuangalia vyanzo vya kuharisha kwa watoto wachanga. Chanzo cha kwanza ni maambukizi ya bakteria na virusi. Virusi kama rotavirus na bakteria kama E. coli, Salmonella na Shigella. Lakini pia kuna protozoa kama amoeba na Giardiasis. Hawa bakteria na virusi mtoto anaweza kupataje? Mtoto hupata bakteria kupitia kwanza, mikono michafu ya mlezi. Kama mlezi husafishi mikono yako, unamshika mtoto mara kwa mara, au mtoto wako anashikwa sana mara nyingi na watu wengi bila kuzingatia usafi wa mikono, hivi ni rahisi mtoto kuharisha. Lakini pia vifaa vya kulishia visivyo safi, kama unampa chakula, unampa uji, vile vyombo vyake havisafishwi kwa wakati, kwa hiyo ni rahisi mtoto kupata haya maambukizi ya bakteria. Lakini pia maziwa yasiyoandaliwa kwa katika hali ya usafi. Kwanza, kama uoshi chuchu zako, uzisafishi, ubadilishi mavazi yako, unachelewa, unavaa nguo chafu afu unamnyonyesha mtoto, ni rahisi mtoto kupata hawa bakteria na kuharisha. Kama unamnyonyesha basi safisha chuchu alafu mnyonyeshe. Lakini pia mazingira yasiyo safi. Kama unachelewa kumbadilisha mtoto, yani diapers, unachelewa kumbadilisha, kaharisha muda mrefu, ni rahisi kupata haya maambukizi ya bakteria na virusi. Kama mtoto wako anakaa katika hali ya unyevu muda mwingi, ni rahisi kupata allergy na kuharisha. Kwa hiyo hicho ni chanzo cha kwanza, tumeona kinaambatana na usafi. Cha kufanya, hakikisha mtoto wako anakuwa safi na mkavu, mikono yako inakuwa safi. Kabla mtu hajamshika mtoto wako, angalia usalama au usafi wa mikono yake. Hata kama huwezi kujua hali ya usafi, basi mikono yake basi iwe mikavu. Vyanzo vingine ni mabadiliko ya lishe. Kubadilisha maziwa ya formula ghafla au kumpa mtoto vyakula vipya kabla ya umri unaotakiwa, kutumia maji machafu au kutengeneza maziwa ya formula ambayo hajazingatia usafi, ni rahisi pia mtoto kupata kuharisha. Kama umekuwa na tabia kubadilisha badilisha chakula, ulikuwa unampa uji wa mahindi peke yake ukitia na kalimao kidogo, sasa unataka umpe lishe, anaweza pia akaharisha, lakini kuharisha kwake kunakuwa si kwa muda mrefu, kuna kata. Kwa kizidi kuanzia mara 3 kwa siku, basi ni tatizo na paswa kumwona daktari. Lakini pia chanzo kingine ni matumizi ya dawa. Dawa huzuia mfumo wa bakteria tumboni, na unaweza pia ukavuruga pia mfumo wa bakteria tumboni na unaweza ukapelekea kuharisha. Naposema bakteria tumboni, kuna normal floras ambao ni bakteria wazuri ndani ya tumbo ambao wanasaidia kufanya kazi fulani fulani. Sasa unapotumia dawa unaweza ukavuruga mfumo wa bakteria na kupelekea kuharisha, na kuharisha kwake huweza kutodumu kwa muda mrefu, kwani dawa zikimalizika basi anarudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo ni vyema kuangalia kama mtoto wako ametibiwa na anapata hii changamoto ya kuharisha, kwa hiyo ni vyema kuchukua hatua mapema. Chanzo kingine ni mzio wa chakula, yaani mtoto kutovumilia baadhi ya vyakula. Hii inatokea sana kwa baadhi ya watoto kushindwa kuvumilia vyakula vya sukari nyingi na kupelekea kuharisha mara kwa mara. Utakuta mtoto ukimzidishia sukari kidogo tu au ukimpa juisi za dukani anaharisha. Watoto wengi wako hivyo, ukiwapa juisi za dukani kwa wingi wanaharisha. Ukiwapa chai ambayo ina sukari nyingi wanaharisha sana. Umeona? Kwa hiyo ni bora ukampa uji wenye limao kidogo, sukari isiweke sana nyingi, kwani anaweza akapata osmotic diarrhea. Lakini pia chakula fulani, kwa mfano kwenye maziwa pia kuna wale watoto ambao wanashindwa kuvumilia sukari inayopatikana kwenye haya maziwa ya dukani, tunaita lactose intolerance, na wanaharisha sana ukiwapa hayo maziwa. Kwa hiyo angalia mwanao ni chakula gani ambacho ukimpa anaharisha sana, afu ukiepuke. Na mara nyingi ni vyakula vyenye sukari nyingi. Najua utakuwa umenielewa. Chanzo cha tano ni magonjwa ya njia ya chakula. Hapa kuna magonjwa ya kuzaliwa hasa kwa wale ambao wanaharisha sana kuanzia masaa 24 mpaka miezi 3 hapa mwanzoni. Inaweza kuwa pia na magonjwa ya kuzaliwa tunaita congenital abnormalities. Lakini pia matatizo ya mfumo wa chakula huweza kusababisha kuharisha sugu. Kwa haya matatizo tunajuaje kama mtoto wako anatibiwa kuharisha mara kwa mara na haponi, basi mrudishe kwa daktari. Hakikisha unapomrudisha kwa daktari unatoa maelezo yaliyokamilika. Kwanza, muda ambao ameharisha, kama ni mara 3 au mara 4, mara 5, mwelekeze daktari kwa undani. Lakini pia elekeza kama kuharisha huko kunaambatana na shida nyingine kama kuharisha damu au anatoa kama ute kama makamasi kwenye kuharisha, mwelekeze daktari pia. Mwelekeze pia kama umempa chakula kabla ya wakati wake. Hii itamsaidia daktari kupata chanzo kamili cha kuharisha na kutoa usaidizi wa haraka unaohitajika kwa mtoto wako. Hivyo vilikuwa ni vyanzo ambavyo vinaweza vikapelekea kuharisha. Nikusihi mama mlezi au baba, hakikisha mtoto wako anakaa katika hali ya usafi, kwani kutoka katika hali ya usafi kunaweza kukapelekea kuharisha kusikokoma. Nikuombe kama bado hujasubscribe, subscribe na ushare video hii kwa marafiki ili nao waweze kujifunza jinsi ya kuwakinga watoto na kuharisha. Tukutane katika video zijazo. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba na Mungu akubariki.